Kuna wauzaji mabati, lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC mzunguko wa 4 ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 4 ya mwezi Oktoba mwaka 2023 majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Highland Estate uliopo Mbarali mkoani Mbeya. Basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Ihefu Football Club wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani wakiwaalika Yanga Sports Club, ambapo ikumbukwe mchezo huu ni mchezo wa mzunguko wa 4 ligi kuu ya NBC, na ikumbukwe timu hizi zinakwenda kukutana kwa mara nyingine tena mara baada ya msimu uliomalizika kukutana wakiwa katika ubora wa hali ya juu. Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona timu zote kwa sasa zimeweza kuanza vizuri, hususan klabu ya soka ya Yanga Sports Club katika ligi kuu ya NBC mara baada ya kucheza mizunguko mitatu, basi Young Africa ameshinda mechi zote tatu. Yanga ndiyo vinara wa ligi kuu ya NBC wakiwa kileleni na alama 9. Lakini Young Africa wanakwenda kukutana na Ihefu Football Club ambao wapo katika nafasi ya 11 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Ihefu wamecheza mechi tatu wakishinda mechi moja na kupoteza mechi mbili. Ihefu ameshinda goli moja na yeye kuruhusu magoli matatu. Ana alama tatu zinazomfanya kukamata nafasi ya 11. Historia inaonyesha klabu ya soka ya Yanga Sports Club na Ihefu zimekutana mara tano. Katika mara tano hizo basi Young Africa ameshinda mara 4 huku Ihefu akishinda mara moja. Na mara ya mwisho Yanga Sports Club kupoteza dhidi ya Ihefu katika mchezo uliochezwa tarehe 29 mwezi wa 11 2022 ni mchezo uliochezwa katika uwanja wa Highland Estate uliopo Mbarali Mbeya. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Yanga Sports Club wanakwenda katika uwanja wa Highland Estate wakiwa na kumbukumbu mbaya ya kuvunjiwa rekodi yao ya kutokupoteza michezo mingi pale Mbeya dhidi ya Ihefu. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club, unaamini klabu ya soka ya Yanga itakwenda kulipa kisasi na kumfunga Ihefu katika mchezo huu wa mzunguko wa 4 ligi kuu ya NBC kwa msimu mpya 2023 2024? Hebu bonyeza like katika video yetu, alafu tuambie kuelekea katika mchezo huu unaitakia klabu ya soka ya Yanga Sports Club ushindi wa goli ngapi? Sasa kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Miguel Gamondi ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu dhidi ya Ihefu Football Club. Kama kawaida mfumo wake ni 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo kocha huyu ambao anapenda sana kuutumia. Kwa upande wa golini atakwenda kuanza Djigui Diarra, wenyewe wana Yanga hupenda kumwita screen protector, miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya kazi nzuri ya kuzuia na kuanzisha mashambulizi akianzia kutoka nyuma. Lakini fullback namba 2 atakwenda kuanza Kibwana Shomari, huku fullback namba 3 atakwenda kuanza waziri wa maji Joyce Lomalisa Mutambala, na katika maeneo ya center back pale atakwenda kuanza team captain Bakari Nondo Mwamnyeto akisaidiana na Ibrahim Abdullah Bacca. Katika eneo la kiungo namba 6 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude, huku namba 8 wake atakwenda kuanza mchezaji Salumu Abubakar Sure Boy, na viungo watatu wa juu namba 7 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Stephane Aziz Ki, huku namba 10 katika mchezo huu akienda kuanza mchezaji Max Nzengeli Mpia, na 11 katika mchezo huu Atakwenda kuanza Kennedy Musonda, na katika eneo la namba 9 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Clement Mzize. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga Sports Club mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Ihefu Football Club. E bwana, kwa booster hii tuambie eneo la comment unaiona Yanga ikishinda goli ngapi? Shuka eneo la comment hapo kwa dondosha.
Angel Care Clinic ni suluhisho kwa wababa, wa mama na watoto. Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.